Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametengua uteuzi wa wafanyabiashara 891 walioteuliwa baada ya kuhakikiwa na kamati iliyoundwa ya mkoa kurejea katika soko la Kariakoo na kuelekeza kufanyiwa upya uhakiki wa wafanyabiashara watakaoingia katika soko la Kariakoo chini ya usimamizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Kauli hiyo ya makamu wa rais.
Kutenguliwa kwa mchakato huo uliofanyika na kuanza upya kunatokana na malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara zaidi ya 1000 ambao wanadai kushindwa kukidhi vigezo katika soko la Kariakoo, lakini pia wakidai mchakato huo wa awali uligubikwa na vitendo vya rushwa na upendeleo.
Ili kuondoa hizo sintofahamu, majina hayo yashushwe mara moja, lakini listi hiyo kama ni genuine itabaki hiyo mpaka pale itakapounganishwa na mengineyo ambayo bado hayajahakikiwa sawa sawa, yale yaliyokuwa yana mashaka, na baadaye majina hayo yatawasilishwa kwenye ngazi kadhaa baada ya ofisi ya Mheshimiwa Rais kujiridhisha, ofisi ya Mheshimiwa Waziri kujiridhisha, pamoja pia na ofisi ya TAKUKURU na yenyewe kujiridhisha.
Aidha, Chalamila akawageukia watumishi wa shirika hilo ambao baadhi yao wanadaiwa kushiriki katika vitendo visivyofaa na kumwagiza katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam pamoja na TAKUKURU kuchunguza na kutoa taarifa katika kipindi cha siku 7.
Bodi ijitazame, bodi ijihakiki, na mtendaji wa Kariakoo ajitazame, lakini naye ajihakiki, pamoja na wakuu wa idara wote, ili malalamiko haya yaliyopo katika kitengo au masuala ya rushwa, ambayo tunasema rushwa ni adui wa haki, basi yaweze kuwa solved. Na katika hili namkabidhi mkuu wa TAKUKURU wa mkoa wa Dar es Salaam aichimbe ofisi hii yeye pamoja na timu yake, na nipate taarifa kwa mujibu wa protocol ya TAKUKURU.
Mapema asubuhi, wafanyabiashara hao zaidi ya 1000 walikusanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusikilizwa kilio chao, ambapo walieleza kutoridhishwa na mchakato wa kuwapata wafanyabiashara 891 huku wengine wakiachwa kwa kukosa vigezo.
Itwa kama viongozi ili kushiriki zoezi hilo, lakini hatimaye viongozi hatukuitwa kwenye eneo hilo, tukaona mkeka umetoka, namba inasoma 891 ndio wenye haki ya kurudi kwenye soko la Kariakoo. Hiyo ndio taharuki iliyotufikisha hapa, Mheshimiwa Mkuu.
Mtu yoyote atakayeleta janja janja kwenye hili suala, kila mmoja ataubeba mzigo wake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, katibu mkuu wa